Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, ilajun, tiba ya haya maradhi ambayo nimezungumza ya kujiona na kughururika. Leo tupate tiba yake. Wa ilaju hadha da, na tiba ya ugonjwa huu, fi dhikri llahi taala bililmi, kwa kule kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu ilmu, kwamba mwenye ilmu aweje, aelewe mwenye ilmu, bi anna ma a'tahu Allahu alyawma min ilmin, kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu leo kampa kunako ilmu, au malin, au leo kapewa mali, au quwwatin, au leo kapewa nguvu, au izza, au leo kapewa heshima, au sharafin, au leo kapewa utukufu, qad yaslubuhu ghadan, basi kesho yake Mungu anaweza akampora, akampokonya hayo aliyompa, lau shaa dhalika, lau hilo Allah atalihitajia. Wa anna ta'ata al-abdi lirabbi, na kwamba ibada ya mja kwa ajili ya Mola wake, mahma kathurat, namna ambavyo itakuwa kubwa, itakuwa nyingi ibada, la tusawi ba'dha ma an'ama Allahu ala abdihi, haiwi sawa kwa baadhi ndogo ya kile ambacho Mungu amemneemesha mja wake. Yani huwezi ukalinganisha ibada wewe na neema yoyote, hata ya jicho moja tu ile ambayo Allah amekuneemesha. Wa anna Allah ta'ala la yadullu alayhi bishai, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hajulishi juu yake kitu chochote ambacho kwake kitakuwa ni kigeni. Akikijulisha ujue yeye mwenyewe ndio mfanyaji, ndiye aliye ndio chanzo. Idhi huwa masdaru kulli fadli, kwani Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha fadhila zote ambazo mja anazipata. Akiijulisha hiyo fadhila ujue ni julisho dogo tu umepewa kaiza, sio izza ya Allah. Allah anatuambia izza ya Allah ni izza tukufu na ni izza ya izi zote. Wa anna al-izzata lillahi jamia, zile heshima zote unazoziona watu wanapewa ni za Allah, bali na ziada ya hizo. Hakuna mtu hapa ana izza ambayo inalinganishwa na izza ya Allah. Wawahib kulli khair, na Mwenyezi Mungu ndio mtoa kipawa cha kila kheri anampa mtu. Wa anna rasula sallallahu alaihi wasallam yaqul, na haka mtume rehma na amani za Allah zimwendee anasema, lan yunaji ahadan minkum amaluhu, hakuna hata mmoja wenu, hata mmoja miongoni mwenu atakayeokolewa na ibada zake. Qalu, masahaba wakasema, wala anta ya Rasulullah, wala wewe ewe mtume wa Allah, hata wewe. Qala, mtume akasema, wala ana, wala mimi siokolewi na ibada zangu, illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Mola wangu atakaponifunika mimi kwa rehma zake. Allah atusaidie katika kulielewa hili na kulitambua, na atuingize katika kheri kwa rehma zake, si kwa wingi wa matendo yetu. Na matendo tuyafanye, lakini tukizieka mbele rehma zake Allah. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.